Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section.
Okay guys, tunaendelea kusonga mbele kuhusiana na mafunzo ya forex. Kwa hiyo kama haukupata nafasi, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, hakikisha unatazama video zilizopita ili tuweze kwenda pamoja. Katika lesson zilizopita tumejifunza kuhusiana na market structure, tukajifunza pia kuhusiana na candlestick pattern. Candlestick pattern tulizoziona zilikuwa ni single candlestick pattern, ambapo tuliona ni hii inakuwa na consistent candlestick moja. Tukaona kwamba kuna double candlestick pattern ambayo hii ni pattern inayokuwa imetengenezwa na candlestick mbili. Pia tuliona kwamba kuna triple candlestick pattern, ambapo hii triple candlestick pattern tulikuwa bado hatujaidiscuss. Sasa katika lesson hii tutadiscuss kuhusiana na triple candlestick pattern. Tunasema kwamba triple candlestick pattern ni pattern ambayo inatengenezwa na candlestick tatu. Tuliona kuna single, tukaona kuna double na tukaona kuna triple. Hii single candlestick tumeshaidiscuss na tumeona taarifa inazozipatia na tumeona kwamba ni nini anatakiwa kufanya trader baada ya kuona single candlestick pattern. Double candlestick pattern pia tumeshaitazama na tukaona kwamba inatupatia taarifa gani na ni nini anatakiwa kufanya trader baada ya kuwa imetokea double candlestick pattern. Pia leo katika lesson hii tutaangalia triple candlestick pattern na taarifa inazotupatia kwenye forex market. Tunaposema triple candlestick pattern ni pattern inayoundwa na candlestick tatu. Umeona? Na hizi candlestick pattern ambazo zinaundwa na candlestick tatu, ya kwanza tunaweza tukasema ni morning star. Tunaposema morning star, morning star ni nyota ya asubuhi, yani nyota inayoonekana asubuhi. Sasa morning star katika forex, katika candlestick pattern huwa inaundwa na candlestick tatu. Candlestick ya kwanza inakuwa ni bearish. Candlestick ya pili inaweza ikawa either bearish au bullish. Candlestick ya tatu inakuwa ni bullish. Then candlestick ya ambayo ni ya pili, ile ambayo inakuwa katikati, inakuwa ni ndogo kuliko candlestick hizi mbili. Inakuwa katika mfumo huu kwamba candlestick ya kwanza inakuwa ni bearish. Bearish tulisema ni candlestick ambayo inafunguka kutoka juu na kwenda chini, na candlestick ya pili inakuwa ni ndogo, inakuwa katika maeneo haya, then inakuwa either ni bullish au ni bearish. Tunachokiconsider hapa sio bullish au bearish. Tunachokiconsider hapa kwenye candlestick ya pili ni size yake, kwamba candlestick ya pili lazima iwe ndogo, then candlestick ya tatu lazima iwe bullish na inakuwa ni kubwa. Hii ndo tunasema ni structure ya morning star. Morning star ni tunasema ni triple candlestick pattern, na hii inakuwa inakupatia taarifa kwamba morning star ni bullish candlestick pattern. Yani ni pattern ambayo inakupatia taarifa za bullish trend, kwamba market ilikuwa ina trend kwenda chini, ilikuwa ina move kwenda chini, then ikafika mwisho kabisa, then tukapata morning star. Morning star inakupatia taarifa kwamba sasa market imefika mwisho, haitaendelea kwenda chini, itaanza kupanda kwenda juu. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo unakuwa unapewa na morning star pattern. Pattern nyingine ambayo inakuwa inaundwa na candlestick tatu tunasema ni evening star. Evening star hii ni candlestick pattern inayoundwa na candlestick tatu, then inakuwa na star ambayo ni ya evening. Evening star tunasema ni star ya mchana au ya jioni. Umeona? Kwa hiyo inakuwa na candlestick ya kwanza ambayo ni bullish na candlestick ya pili ambayo ni bearish. Candlestick ya pili inakuwa ni ndogo, inaweza ikawa bullish au bearish, lakini inakuwa ni ndogo. Then candlestick ya tatu lazima iwe bearish, ina move kwenda chini.
Muunganiko wa candlestick hizi tatu katika mfumo huu na katika muonekano huu tunasema ndiyo evening star. Na taarifa tunayopewa na evening star, yani hii bullish candlestick ya kwanza inakuwa inaonyesha kwamba market ilikuwa ina move kwenda juu, then ikawa imefika katika returning point. Umeona hapa ikitokea hiyo evening star inakupatia taarifa kwamba market haitaendelea kumove kwenda juu, itakuwa imefika mwisho, then tunatakiwa kuanza kuangalia selling opportunity kwamba market itaanza kudrop kwenda chini. Kwa hiyo market ikiwa imefika juu sana, then tukapata evening star, inakupatia taarifa kwamba sasa ni wakati mzuri wa kuanza kusell. Candlestick pattern nyingine ambayo inaundwa na muunganiko wa candlestick tatu tunasema ni three white soldiers. Three white soldiers. Hapa naomba nizungumze kidogo. Katika forex market, asilimia kubwa ya matrader wanatumiaga white color kwenye bullish candle. Matrader wengi katika forex market wanatumiaga white candlestick kama bullish candlestick. Kwa hiyo white color inakuaga inatumika sana kama bullish candlestick. Kwa hiyo tunaposema three white soldiers ni wanajeshi watatu ambao wanakuwa wamejipanga, lakini tunaposema white tunamaanisha bullish candle. Kwa hiyo zinakuwa ni candlestick tatu zimejipanga katika mfumo huu hapa hivi. Let's say zinakuwa ni candlestick tatu zimejipanga katika mfumo huu hapa. Then hizi candlestick zote zinakuwa ni bullish, zina move kutoka chini kwenda juu. Hii tunasema ni three white soldiers. Three white soldiers ni candlestick tatu ambazo zinaungana kukupatia taarifa kwamba sasa bulls ambao tunasema ni buyers wanakuwa wana control market. Sasa market hii itamove kuelekea katika direction hiyo. Pattern nyingine ambayo inakuwa imeunganisha candlestick tatu tunasema ni three black crows. Three black crows, kwamba hawa ni kunguru watatu. Umeona? Katika forex pia black color inatumiwa sana kama bears, inatumiwa kama traders wengi wanatumia black color kama color ya kupresent bears. Kwa hiyo tunaposema three black crows tunamaanisha ni candlestick tatu ambazo ni bearish ambazo zina move kutoka juu kwenda chini, then zinakuwa zinakupatia signal fulani, zinakuwa zimejipanga katika mfumo huu hapa. Tumesema bears ni candlestick ambazo zinakuwa zina move kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo three black crows zinakuwa ni candlestick za bearish ambazo zina move kwenda chini. Then hizi candlestick tatu zinakupatia taarifa kwamba market ipo katika strong movement. Kwa hiyo hapa wewe kama trader, kitu ambacho unatakiwa kukiangalia ni kutafuta opportunity za kusell tu. Okay guys, tuangalie mifano katika three candlestick pattern, triple candlestick pattern. Ukiangalia katika chati yetu hii ambayo tunasema hii ni GBP USD pair, umeona? Tunaona kwamba market ilianza kumove katika up trend, then ikadrop hapa, ikaenda namna hii. Umeona? Ilipofika hapa tunasema kwamba hapa ilitengeneza resistance. Hii ilikuwa ni kama resistance yetu. Umeona kilichotokea hapa? Kuna candlestick ya mwisho ambayo ilikuwa ni bearish, then ikafuatiwa candlestick nyingine ndogo, then ikafuatiwa candlestick nyingine kubwa ambayo ni bullish. Hii pattern iliyotokea hapa ndo tunasema ni morning star. Tumesema morning star ni pattern ambayo inatuambia kwamba market ita move kwenda juu, na hii morning star iliyotokea hapa imetokea katika support level. Umeona? Hii tumesema ni support, sorry nilisema ni resistance, lakini hii ni support. Imetokea katika support level, na tumesema kwamba support level inazuia market isimove kwenda chini. Kwa hiyo imetokea katika support level na tumesema inatupatia signal ya kwamba market itarudi kwenda juu. Unaona kilichotokea hapa, market ilimove kwenda juu. Na ukiangalia tena hapa hivi unaona Kuna morning star nyingine, kuna bullish candlestick kubwa, kuna bearish candlestick kubwa, then inafuatiwa kikendo kidogo ambacho kipo katikati na bullish candlestick ikiwa ya mwisho. Movement iliyofuatia baada ya hapo tunasema ni bullish. Kwa hiyo huu ndo mfano wa bullish pattern ambayo ni morning star. Tukiangalia mfano mwingine ambayo ni bearish pattern ambayo tunasema ni evening star, tunaona market ilikuwa ina move kwenda chini, lakini ika take break hapa, alafu tukatokewa na hii pattern hapa ambayo tunasema ilianza bullish candlestick, then ikafuatia candlestick ndogo ambayo ni bullish pia, lakini ikafuatia candlestick kubwa ambayo ilisababisha kile candlestick kidogo kuwa katikati. Hii pattern ya namna hii ndo tunasema ni evening star. Evening star tunasema ni candlestick ambayo inatuonesha market itaenda kwenda chini, na ndio kitu ambacho kilitokea hapa. Market ili move kwenda chini mpaka iliposhika break katika maeneo haya. Tukiangalia mfano mwingine tumesema ni three white soldiers, kwamba ni wanajeshi watatu ambao wanakuwa wamejipanga, then wanatupatia ni continuation pattern au ni bullish trend. Ukiangalia hapa kuna candlestick tatu ambazo zimejipanga, zote ni bullish, then movement iliyotokea baada ya hizi candlestick ni bullish. Kwa hiyo tunapatiwa confirmation kwamba hapa movement iko strong kwenda juu, ni strong movement ambayo ni bullish. Tukiangalia mfano mwingine ambao tumesema ni bearish pattern ambayo ni three black crows. Hapa hatujatumia black, tumetumia rangi nyingine ambayo sio black, lakini tunachokiangalia katika movement ya bearish ni kwamba candlestick zinafunguka juu na zinaelekea kwenda chini. Ukiangalia hapa kuna candlestick tatu ambazo zimejipanga zikimove kwenda chini, ambayo tumesema ni three black crows, na zinatupatia confirmation kwamba market iko katika strong movement ya kwenda chini. Ndio kitu ambacho kilitokea hapa. Katika pattern hizo zote tulizoziona, tunapatiwa taarifa za aina mbili tu, ambayo taarifa ya aina ya kwanza tunasema ni change in trend, kwamba hii ni taarifa ambayo unakuwa unapewa na candlestick kwamba sasa market inabadilisha mwelekeo. Kama ilikuwa inaelekea chini, then tukapata candlestick fulani ambayo inaashiria kitu fulani. Let's say market ilikuwa ina move kwenda chini, then tukapata morning star ikaashiria kwamba market ita move kwenda up, then taarifa tunayokuwa tunaipata hapo ni change in trend, kwamba market inabadilisha mwelekeo, ilikuwa inaelekea chini, then sasa hivi inabadilisha, inaanza kuelekea kwenda juu. Na kama market ilikuwa ina move kwenda juu, tukapata pattern fulani ambayo inatuashiria kurudi, taarifa tunayoipata hapa ni change in trend, ambayo market ita move, ita change kutoka direction ya kwenda juu, itaanza kudrop kwenda chini. Taarifa nyingine ambayo tunapewa na hizi candlestick pattern tunasema ni continuation signal, kwamba market itaendelea kumove katika direction hiyo hiyo. Hii continuation tunasema ni mwendelezo, kwamba market imeshika break, lakini baada ya break hiyo itaendelea kumove katika direction ile ile. Hii ndo tunasema continuation. Kwa hiyo pattern hizi zote za candlestick ambazo tumeziona zote zinatupatia taarifa za aina mbili ambayo ni change in trend na continuation. Kama trend ilikuwa ni ya kwenda chini, then tukapata signal fulani ikatutaarifu kwamba market ina move kwenda juu. Hiyo signal ambayo itakuwa imetolewa hapo ni change in trend. Na kama market ilikuwa ina move kwenda juu, then tukapata candlestick fulani ambayo ikatupa taarifa kwamba market ita move kwenda chini, then trend itakuwa imechenjiwa, ni kwamba nimerudi kwenda chini. Na kama market ilikuwa na move kwenda chini, then tukapata signal fulani ambayo ni continuation signal, itatuambia kwamba market imeshika tu break, lakini ita move kuendelea katika direction hiyo hiyo. Mwisho wa kipindi. Hakikisha unatufuata katika mitandao yetu ya kijamii, linki zipo katika description. Huu ndo utakuwa mwisho wa lesoni yetu hii. Tukutane katika kipindi kinachofuata.